Look Up TV ambapo sasa tunaangazia mapambano kuhusu ya korona, mapambano kuhusu ambayo yanaendelea nchini hapa ambavyo sasa ni vita hapa nchini, vita kuhusu korona. Huku mapambano dhidi ya korona yakiendelea kote duniani, Kenya pia haijaachwa nyuma katika vita hivi. Pindi tu kisa cha kwanza kiliporipotiwa, Kenya ilianzisha vita haswa vya kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Ni wazi kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zimepiga hatua kubwa katika kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu. Lakini katika juhudi za kuliua zimwi hilo ambalo limeyakatiza maisha ya mamilioni ya watu ulimwenguni, Kenya haswa Wizara ya Afya imegubikwa na tuhuma za ufisadi na wizi wa pesa za kupigana na korona, kama vile katika kashfa ya KEMSA ambapo vyombo na dawa ziliagizwa kwa gharama ya juu ikilinganishwa na bei iliyoko kwa soko. Ni miaka miwili sasa tangu vita hivi kuanza. Mihula ya shule na mipango muhimu imesambaratika, huku Wakenya wengi wakipoteza ajira na vipato vyao na visa vya mauaji ya kinyama yanayohusisha polisi wanaoshinikiza ile sheria za kafyu vikiendelea kushuhudiwa. Uchumi wa nchi umeathirika pakubwa, huku Mkenya wa kawaida akiubeba mzigo wa gharama hii. Sikiliza. Katika bajeti ya kitaifa mwaka 2021 2022, Kenya ilitenga shilingi bilioni 14.3 ili kununua chanjo dhidi ya korona, pesa ambazo kwa sasa hatujui kama zimetumika, maana tunashuhudia misaada kutoka Ulaya, Marekani na mataifa mengine mengi ikiendelea kuwasili. Si ajabu kwamba utasikia hizi pesa zote zilizotengwa zilitumika katika kununua chanjo au hizo chanjo za misaada zimejumuishwa katika hesabu za chanjo zilizonunuliwa. Tunazungumza haya wakati ambapo rais pamoja na Wizara ya Afya wamesitisha mikutano ya kisiasa kote nchini, lakini wanasiasa wanaonekana kukiuka maagizo haya na kufanya mikutano, jambo ambalo limechangia pakubwa sana katika kuenea kwa korona. Katika kutafuta sehemu za watu kuhusu kuchukua chanjo dhidi ya korona, wengi walionekana kupuuzilia mbali hatua ya kuchukua chanjo hii, jambo ambalo linatia wasiwasi katika mapambano haya. Ni maswali mengi sasa yanaibuka hapa. Swali la kwanza, je, serikali imewajibika vya kutosha katika kudhibiti maambukizi haya? Katika hatua ya kudhibiti mikutano, je, serikali imewajibika? Na katika matumizi ya fedha zilizotengwa kwa mapambano dhidi ya korona, je, kumekuwa na matumizi mazuri ama ni kashfa tarajiwa tena? Je, mafunzo na hamasa kwa Wakenya kuchukua chanjo yametosha kuafiki kuchanjwa kwa watu milioni 10 mwisho wa mwaka huu? Waswahili wanasema kwamba sisemi kitu, bali mimi nasema kwamba nimesema kitu. Ni kurunzi tu ya taarifakuu, ikiwa ni kurunzi kutoka hapa Look Up TV ambapo tumeangazia mapambano dhidi ya korona. Usisahau kwamba saa 3 kuna bottom line ambayo inaletwa kwako.